Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu, basi ubavu wake wa kushoto akaweza kumuumba mwanamke mrembo ambaye ni Hawa. Sasa tafsiri ya msemo huu ni kwamba kila mwanadamu aliyekamilika, basi kwa upande mwingine atahitaji kuwa na mwenza wake. Kwa hiyo tunashuhudia kitu hiki kimeweza kufanyika hata kwa wachezaji wa mpira, ambapo tunafahamu wote Ligi Kuu Tanzania Bara ni miongoni mwa ligi ambayo inavutia kwa sasa kwa sababu ya jinsi ambavyo vilabu vinavyoshindana na wale wachezaji ambao wanapewa nafasi ya kucheza. Sasa siku ya leo ndani ya chaneli yetu tutakwenda kuitazama ile orodha ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wanawake wazuri. Hii ni kutokana na wachezaji hao kuweza kushare maisha yao binafsi katika mitandao ya kijamii. Si kila mchezaji mwenye hulka, mwenye tabia ya kuweza kuweka maisha yake binafsi katika mitandao ya kijamii, bali kuna wachezaji wengine wanapenda maisha yao kujionyesha. Tunashuhudia hata mastaa wakubwa duniani kama wakina Cristiano Ronaldo, Lionel Andres Messi, Neymar Junior Jr mara kwa mara wamekuwa wakishare picha, video wakiwa na wapenzi wao. Kwa hiyo hata nchini Tanzania kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuoa wake wao na kuweza kushare nao maisha yao binafsi katika mitandao ya kijamii, si kwa ubaya, bali sometimes wanawainspire watu wengine ili waweze kuona ni wapi ambapo wachezaji hawa wameweza kufikia kimalengo. Na tunashauri kwa upande mwingine, kama kila kitu chako kimetimia, basi unashauriwa kuoa ama kuolewa, kwa sababu kuwa na mwenza wako ndio njia sahihi ya kuweza kufanya mambo kwa ukamilifu zaidi. Sasa tuachane na hayo, turudi katika lile ambalo limeweza kutuleta siku ya leo kwenda kuitazama orodha ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wanawake wazuri. Kabla ya kwenda kuitazama listi hii, basi wewe kama ni mshabiki wa soka nchini Tanzania, unaipenda Ligi Kuu Tanzania Bara, unaamini ni miongoni mwa ligi ambayo inafanya vizuri, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani nchini Tanzania. Sasa tuende kazi tukaifahamu ile orodha ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu ya NBC wenye wanawake wazuri, warembo, wanawake wazuri wanaovutia machoni mwa watu. Tukienda kuanzia kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara mwenye mwanamke mzuri, msichana mrembo ni Shomari Kapombe. So tunafahamu Shomari Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika soka la Ligi Kuu ya Tanzania. Sasa fahamu, nje ya uwanja Shomari Kapombe amemoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na mwanamke huyu watu wengi wanamfahamu kwa jina la Mama Esther. Mama Esther Original, ambaye kwa upande mwingine amekuwa akitajwa mara kwa mara katika mitandao ya kijamii sambamba na mechi zinapokuwa zinaisha, tunamshuhudia Kapombe magoli aliyokuwa anashinda na dedicate kwa mke wake, basi ndio huyu haswa, ambapo wawili hawa wameweza kufanikiwa kumpata mtoto mmoja wa kike ambaye ndiye Esther mwenyewe, kwa sababu Shomari Kapombe anafahamika kwa jina Baba Esther nje ya uwanja na mwanamke ambaye ni Mama Esther. Kwa hiyo Shomari Kapombe anakamata nafasi ya 10. Mchezaji anayekamata nafasi ya 9 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuwa na mwanamke mzuri ni Dickson Job the Shark, BBD, Big Brain Defender, miongoni mwa mabeki ambao wanakaba kwa kutumia akili kubwa sana. Sasa nje ya uwanja Dickson Job ana mchumba mzuri na mrembo kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki kupata mtoto mmoja wa kike. Kumbuka Dickson Job ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania sambamba na kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club. Kwa hiyo ndio hivyo, Dickson Job anakamata nafasi ya 9 kwa kuwa na mwanamke mzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kiacha Dickson Job kamata nafasi ya 9, nafasi ya 8 inakamatwa na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Azam na timu ya taifa Tanzania Sospeter Bajana. Sospeter Bajana ni miongoni mwa viungo wa kukata na shoka kweli kweli, hususan katika kuzuia eneo la katikati. Sasa nje ya uwanja Sospeter Bajana ameweza kumuoa mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Wawili hawa walikuwa katika ile siku ya kufunga ndoa yao. Kwa hiyo kwa upande mwingine wameweza kukamilisha ile tendo la kuitana mke na mume. Kwa hiyo ndio hivyo, nje ya uwanja mchezaji wa Azam na timu ya taifa Tanzania Sospeter Bajana amemuoa mwanamke mrembo na mzuri kama inavyoonekana katika video yetu na kumfanya kukamata nafasi ya 8. Kwa upande wa mchezaji anayekamata nafasi ya 7 kwa kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika ligi yetu, akiwa ni raia wa Zambia. Chama ni mchezaji ambaye anajitambua ndani ya uwanja, anakijua nini ambacho anakifanya, lakini nje ya uwanja mchezaji huyu ana maarifa makubwa sana. Ukiangalia mwanamke aliyokuwa naye ni mrembo wa kuvutia na jina lake ni Mavis Mukwiza kutokea pale katika nchi ya Zambia. Lakini mara kwa mara mwanamke huyu amekuwa akionekana kuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kukaa na mumewe, lakini wawili bado hawajafunga ndoa. Ikumbuke Chama ni baba wa watoto watatu, lakini mke wa Chama alifariki kipindi cha msimu wa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo Chama mara baada ya mke wake kufariki akaamua kumchukua mama watoto wengine ili kuwalea watoto wake watatu ambao alizaa na mke wake. Na habari njema ni kwamba Mavis Mukwiza anawapenda kweli kweli watoto wa Chama na wanachukulia kama watoto wake. Mara kwa mara tumemuona Chama akishare picha akiwa na familia yake nzima, watoto sambamba na mpenzi wake ambaye huyu ni Mavis Mukwiza. Kwa hiyo ndio Chama akikamata nafasi ya saba. Ukiacha Chama kukamata nafasi ya saba, nafasi ya sita inakamatwa na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa Tanzania kutokea visiwani Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Sote tunafahamu ubora wa Mudathir Yahya Abbas, ni kiungo ambaye kwa sasa yupo katika top performance, top level ya uchezaji. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji tegemeo katika timu ya taifa Tanzania na kikosi cha Yanga Sports Club. Sasa nje ya uwanja, Mudathir Yahya Abbas amefanikiwa kufunga ndoa na mwanamke mrembo kama inavyoonekana katika video yetu. Ni mrembo kweli kweli, ni mrembo haswa, anavutia machoni mwa watu. Na Mudathir Yahya sambamba na mke wake huyu wameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Kwa hiyo ndio hivyo, nje ya uwanja Mudathir Yahya Abbas amemoa mwanamke mrembo na mzuri na inamfanya kukamata nafasi ya sita. Ukiachana nafasi ya sita kukamata Mudathir Yahya Abbas, top 5 ama nafasi ya tano inakamatwa na winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Singida Black Stars. Hapa tukienda kumwongelea Ayubu Ruben Lianga. Ayubu Ruben Lianga ni miongoni mwa wachezaji wa taratibu sana, amewahi kupita Azam Football Club, Coastal Union wa Tanga. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji cha hali ya juu hususan kutokea katika ubavu wa kushoto ama ubavu wa kulia. Sasa nje ya uwanja, Ayubu Ruben Lianga amemoa mwanamke mrembo na mzuri kweli kweli, kama inavyoonekana katika video yetu. Ni mzuri na mrembo na anavutia machoni mwa watu, ameumbika kweli kweli mke wa Ayubu Ruben Lianga. Sasa habari njema ni kwamba wawili vile vile wamefanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Kwa ndio hivyo, nje ya uwanja mchezaji huyu wa Singida Black Stars Ayubu Ruben Lianga amemuoa mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu. Ukiachana na Ayubu Ruben Lianga kukamata nafasi ya tano, nafasi ya nne inakamatwa na golikipa namba 1 wa timu ya Simba Sports Club na timu ya taifa Tanzania Aishi Salum Manula. Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao kwa upande mwingine umefanya mambo makubwa katika ligi yetu sambamba na timu ya taifa Tanzania. Hakika kila kijana anayechipukia katika nchi ya Tanzania kio chake anachojiangalia kama kitaka kuwa golikipa basi anajitathmini kwa Aishi Manula. Sasa nje ya uwanja Manula amemuoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri Isha Thabit kama inavyoonekana katika video yetu. Ni wawili hao wanapendana kweli kweli na ni mzuri mashaallah, mtoto amejaliwa kila kitu, uzuri na upole na ustaarabu pia na utu na utulivu anao ndani ya nafsi yake. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, Isha Thabit na Aishi Manula wameweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike kama inavyoonekana katika video yetu. Wawili hawa wanapendana kweli kweli. Ukiachana Aishi Manula kukamata nafasi ya 4, top 3, nafasi ya tatu inakamatwa na Faridi Musa Malikisha, mtupisi huyu. Faridi Musa ni winga mshambuliaji wa klabu ya soka Yanga, kiungo mchezeshaji sambamba na fullback ya kushoto. Yani tunaweza kusema kwamba Faridi Musa ni kiraka, unaweza kumchezesha namba yote anapokuwa uwanjani. Sasa mchezaji huyu Faridi Musa Maliki Mpare huyu, basi kwa upande mwingine nje ya uwanja amemoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri anayevutia machoni mwa watu kama inavyoonekana katika video yetu. Mwanamke wake Faridi Musa amestaarabika, ni mpole, mstaarabu, ukimwangalia kwa upande mwingine anavutia kweli kweli, jinsi ambavyo ukimwangalia katika video yetu ametulia kweli kweli. Ndio hivyo, Faridi Musa Maliki amemoa mwanamke huyu na Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki baraka ya kuwapa mtoto mmoja wa kiume. Huyo ndo Faridi Musa akikamata nafasi ya tatu kwa kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa mtoto kutoka mji kasoro bahari, Nixon Clement Kibabage. Nixon Clement Kibabage ni miongoni mwa wachezaji ambao wanachipukia katika ligi Tanzania Bara. Amepita katika klabu ya Singida Big Stars, amewahi kucheza Mtibwa Sugar na sasa yupo timu ya wananchi Yanga Sports Club na amekuwa akiitwa mara kwa mara timu ya taifa ya Tanzania. Sasa nje ya uwanja Nixon Clement Kibabage amemoa mwanamke mrembo, mwanamke mzuri kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hao Mwenyezi Mungu ameweza kuwapa baraka ya mtoto mmoja wa kike. Ukimwangalia mke wa Nickson Clement Kibabage amestaarabika, ni mzuri, anavutia kweli kweli, kwa jina anafahamika kwa jina la Sabrina, ni cute, ni mzuri, anavutia. Kwa hiyo ndio hivyo, Nickson Clement Kibabage anakamata nafasi ya pili kwa kuwa na mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ndani ya kikosi cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukiachana Nickson Clement Kibabage kukamata nafasi ya pili, nafasi ya kwanza unajua inakwenda kwa nani? Basi fahamu nafasi ya kwanza inakwenda kwa Magician Stephane Aziz Ki kutokea katika nchi ya Burkina Faso. So tunafahamu ubora wa Aziz Ki, ndiye MVP, Most Valuable Player msimu wa mwaka 2023-2024 Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunaona ustaa wake huu umeweza kumfanya kuweza kupata mastaa wenzake ambao anadate nao kwa sasa. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba Aziz Ki yupo katika penzi na Hamisa Mobetto. So tunafahamu Hamisa Mobetto ni msanii mkubwa nchini Tanzania, mwigizaji mkubwa, bila kusahau ni modo mkubwa nchini Tanzania. Stephane Aziz Ki mara kwa mara amekuwa akionekana na Hamisa Mobetto, na wawili hao tunashuhudia hata katika kile kile cha siku ya Yanga Day kilichofanyika tarehe 5 ya mwezi wa 8 2024, basi aliweza kumtambulisha Hamisa Mobetto mbele ya umati wa watu na aliweza kumvalisha jezi ya Yanga Sports Club, na tunashuhudia kwa upande mwingine kila mtu akaweza kupigia mstari na kuona kwamba wawili hawa wapo katika penzi zito kwa sababu ya ukaribu waliokuwa nao mara kwa mara, wamekuwa wakionekana huku na huku. Kwa hiyo ndio hivyo, kimwangalia Hamisa Mobetto ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo ambaye amejaliwa kila kitu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa Ligi Kuu Tanzania Bara wenye wanawake wazuri. Nini maoni, nini mtazamo kwa orodha ya wachezaji hao 10? Je, nani ambaye umekubali? Kapo gani ambao umekubali katika video hii? Hebu comment katika comment hapo, kisha usiache kusubscribe, kushare video hii na kulike. Kwa hiyo tunakusii tu kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.